Tuna kila sababu kujivunia katika hayo yote, na ndio maana niseme kwamba binafsi mimi leo nimehemewa na furaha, na nilikuwa naomba hii siku leo isije ikaharibika. Nilikuwa usiku nawaza lisije likatokea jambo maskini ya Mungu likaharibu hii siku ya leo, kwa sababu hii siku zote tunasema TAMISEMI ni TAMISEMI ya wananchi. Hii leo ni siku ya wananchi. Pigeni makofi jamani. Na ninasema hivyo ni kwa sababu hivi vituo vipya, hospitali ninazoziona katika skrini zinapita hapo, mpaka sasa ninawaambia mwaka 2020 kipindi hichi kina mama wajawazito 219,764 wamejifungulia katika hizo vituo vipya ninavyoviona humo. Kina mama 219,764 wamejifungua katika hivyo vituo vipya. Lakini kati ya hao kina mama 18,826 wamejifungua kwa upasuaji. Kina mama 18,000 hao wote walijifungua kwa kutumia upasuaji katika vituo hivyo. Imagine vingekosekana, ungepata wapi huduma kama hiyo? Lakini sio hivyo tu, kina baba na watu wengine zaidi ya 6,022 wamepata huduma ya upasuaji mwingine wa kawaida katika vituo hivyo. Katika njia moja au nyingine, kina baba wengine wametengeneza vizuri familia zao katika vituo hivyo. Nyinyi mnafahamu wakati mwingine kuna watu mwingine, mtu unapenda uvae jeans, wakati mwingine unapenda uvae suruali la kitambaa, lakini wakati mwingine mtu kila wakati amevaa msuli tu. Sasa tiba yake haipatikani, lazima uende katika kituo cha upasuaji. Kina baba oye! Magufuli oye! Vituo hivi vimejenga heshima katika nyumba zetu. Tunakushukuru sana Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Kwa hiyo hii ni jambo, ndio maana tukasema lazima tuwe na siku maalum TAMISEMI ya wananchi. Na hakika nina kila sababu ya kuwashukuru sana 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 ndugu zangu kwa hii kazi kubwa. Lakini sio hivyo, wazee wetu zaidi ya 120,108 na wao walipata huduma kipindi hichi katika vituo hivyo. Na watu wetu tukasema rekodini idadi ya wazee waliohudumiwa katika vituo hivi vipya, wazee 128,108 wamepata huduma katika maeneo haya. Nani kama Magufuli? Nani kama Magufuli? Tuna kila sababu. Lakini kwa ujumla wote, naomba leo wagonjwa zaidi ya 408,000 wote wamehudumiwa katika vituo hivi vipya. Hawa ni wagonjwa mchanganyiko wa eneo mbalimbali, 408,784 wamehudumiwa kipindi hichi. Kwa kweli mimi binafsi naomba niseme leo hii nimefarijika sana katika hii siku ya TAMISEMI Day. Katika siku hii ya TAMISEMI hakika ni faraja kubwa sana, na katibu mkuu nikushukuru sana. Lakini katika kipindi cha miaka mitano hii kama TAMISEMI tukaamua tuende mbali zaidi kuyatambua makundi mbalimbali na hasa watoto walio katika mazingira magumu. Tumefanya kazi kubwa sana. Watoto takribani milioni 1.495 waliokuwa wanaishi katika mazingira hatarishi wote tumewabainisha ndani ya kipindi cha miaka mitano. Na leo hii mmeona ushuhuda wa vijana wetu waliokuja hapa. Hawa ni watoto ambao ni wale 1.495 ambao tumewatambua na kutumia wadau wetu wa maendeleo mbalimbali kuhakikisha kuchagiza kufanya juhudi ya pamoja. Na ndio maana niwashukuru sana wadau wote wa maendeleo kuungana na serikali kushiriki na kusaidiana katika makundi mbalimbali ya kusaidia vijana wetu. Lakini takribani walemavu 405,000 tuliweza kuwabainisha ndani ya kipindi cha miaka mitano, na hali kadhalika wazee wetu takribani wazee 1,850,000 tumeweza kubainisha kuweza kuwatambua, na kati ya hao Wazee takriban 898,753 wote walipatiwa vitambulisho vya wazee.